Haleluya, haleluya, haleluya.
Amena. Amena. Haleluya.
Mwanamke ambaye ni mlinzi anajilinda kupoteza jukumu lake, wajibu wake wa utiifu,
Umugore w'umushibanyi yirinda gutakaza ivyo ajejwe vyo kumvira, kuko ni igufa ryawe.
kwa sababu ni kimfupa chako na Mungu alisema umtii.
Imana yavuze ngo umwumvire.
Na utiifu ni nini?
Mbega ukumvira ni iki?
Kutii ni kitendo cha kukubali kufanya maelezo au maagizo ya mtu aliye na mamlaka zaidi yako,
Kumvira ni igikorwa cyo kwemera gukora ikintu y'umuntu afise ubushobozi hejuru yawe,
na unaifanya bila kungojea kusema nini wala nini.
kandi ukabikora ata n'ijambo urinze kuvuga.
Lakini leo tuko na wakina mama, mbele atende chenye mume wake alimwambia, mbele afanye chenye mume wake alimwambia, mpaka wabishe naye.
Ariko uno munsi dufise abakenyezi, imbere y'uko kuri icyo umugabo yamubwiye babanza guharira.
Nimewaambia kuna mifupa mikali, atakupiga na kesho atachukua Biblia anaenda kanisani.
Nababwiye ngo hari amagufa akaze, aragukubita, arafata Bibiliya aje gusenga.
Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Maana utiifu unakuwa unaleta faida kule mbele ya safari.
Ukumvira bizana inyungu hari imbere mu rugendo.
Neno la Mungu liko clear.
Ijambo ry'Imana ririkwije.
Kitabu cha Petro wa kwanza 3:1.
Igitabo cya Petero wa mbere
3:1.
3:1.
Neno la Mungu linasema kwa sababu ya utiifu na tabia njema, mume atabadilika na ataokoka bila kuhubiriwa.
Kubwo kumvira n'ingeso nziza, umugabo azohinduka kandi utarinze kumubwiriza. Amena. Yes.
Haleluya.
Amena.
Mwanamke ambaye ni mtiifu anatembeaka ndani yake akiwa na heshima ya mume wake.
Umugore yumvira agenda muri we afise ukubaha k'umugabo wiwe.
Mwanamke ambaye ni mtiifu hakuwaki mubishi kwa mume wake.
Umugore yumvira ntabwo ajya aharira n'umugabo wiwe.
Jamani, ni kimfupa chako hicho.
Ni ikigufa cyawe.
Haleluya.
Amena.
Utiifu unaleta wokovu.
Ukumvira kuzana agakiza,
Tena utiifu haiko hata amri, ni neno la Mungu.
kandi ukumvira ntabwo ari itegeko ariko ni ijambo ry'Imana.
Zaidi ya yote, tunaokoka, tunaenda mbinguni.
Birenze ivyo, turakijijwe, turiko tuja mu ijuru.
Wana wa Mungu wanadhihirishwa na utiifu.
Abana b'Imana bagaragazwa no kumvira no kuba mu
Natoka ndani ya ndoa, hata ndani ya societe, ili uweze kuendelea inakubidi uwe mtiifu kwa patron wako.
no muri sosiyete kugira ngo utere imbere bigusaba kumvira ugukoresha. Amena.
Najua leo mtanichukia,
Ndazi uno munsi muraza kunyanka, ariko ndavuga ukuri.
lakini nitaongea kweli. Wamama, Bwana asifiwe.
Abamama, Yesu nashimwe.
Bado mnanipenda lakini?
Mbega muracyankunda?
Haleluya.
Amena.
Utiifu.
Ukumvira.
Unataka kufika mbali?
Ushaka gushika kure, hari umuntu ari hejuru yawe,
Kuna mtu yuko juu yako, anaweza kuwa ni kwa ajili ya kazi ya mikono na kuongoza, inaweza kuwa ni mkanisa wanakuongoza, ni kiongozi wako.
ashobora kuba akurongoye mu mirimo ya misi yose, ashobora kuba ari mu ishengero ukurongoye, ni umurongozi wawe.
Tii chenye anakuambia.
Niwumvire icyo akubwiye.
Wamama tuko na desturi moja, unaangalia kama mwenye anashauri mbele yako kwanza, unamwangalia
Abamama dufise imigenzo imwe, uraba kwanza uri imbere yawe kumuraba kwanza, angana n'umwana wanje,
iko sawa na mtoto wangu, iko sawa na mkazana wangu, atasema nini kwangu?
angana n'umukazana wanje, mbega yovuga iki imbere yanje?
Mwenye Mungu anainua mbele yako, jinsi alivyo kote, unawajibika kumtii.
Uw'Imana yashize hejuru imbere yawe, uko ameze kose utegerezwa kumwumviriza.
Kila mamlaka inatoka,
Buri ubushobozi buva ku Mana. Haleluya.
na kama hupendi kutii mwenye iko yulu yako leo, na wao hawatakutii.
Nimba udashaka kumvira uri hejuru yawe, nawe ntabwo bazokumvira.
Kama hupendi kuheshimu yule ambaye yuko mbele yako leo, na we kesho Mungu atakulipiaka tu hapa hapa chini ya jua.
Nimba udashaka kubaha uri imbere yawe uno munsi, nawe ejo Imana izakwishura aha munsi y'izuba.
Utiifu unatembea na heshima.
Kumvira bigendana n'icyubahiro.
Haleluya, haleluya.
Amena, amena.
Utiifu unaambatana na unyenyekevu,
Ukumvira bifatanije no guca bugufi cyangwa kumvira
na unyenyekevu unaambatana na upendo,
no guca bugufi bifatanije n'urukundo.
na upendo, ukimpenda mtu atakachokuambia utakisikia.
Urukundo, niwakunda umuntu icyo azokubwira uzogikora.
Akikwambia acha hiki, utashuka tu na kiacha juu umefurahia venye anakuambia.
Niyakubwira ngo reka, uzoca bugufi ukakireka, kuko uranezera ivyo akubwira.
Haleluya.
Amena.
Unataka kufika mbali, uwe mtiifu.
Mbega ushaka gushika kure, uba umuntu wumvira.
Muda mwingine tunatii yale ambayo yanatuliza, lakini unayafanya tu.
Ikindi gihe twumvira bijya bituriza, ariko dutegereza kubikora.
Huitiwi kufanya tu yale ambayo ni mazuri kwako, no.
Ntabwo uhamagariwe kumvira ibyiza gusa kuri wewe.
Anayekuwa Na mamlaka juu yako anaweza kuambia mambo ya kukuumiza yako tofauti na mapenzi yako, hata moyo hautaki.
Ufise ubushobozi hejuru yawe arashaka kukubwira ibikubabaza bitandukanye n'ubugombe bwawe, n'umutima utabishaka.
Tii na uyafanye.
Umvira bikore. Amena.
Ni vigumu eh?
Biragoye.
Mungu atusaidie wamama katika jina la Yesu.
Imana idufashe mu izina rya Yesu.
Mungu aliambia wanaume watupende
Imana yabwiye abagabo badukunde,
na Mungu akatuambia sisi tuwatii.
Imana itubwira ngo tubumvire.
Sasa niulize swali, upendo na utiifu kigumu ni cha wapi?
Mbega mbaze ikibazo, mbega urukundo no kumvira ni ikihe kigoye?
Upendo na utiifu kigumu ni cha wapi?
Urukundo no kumvira ni ikihe kigoye?
Kutii.
Kumvira.
Kumbe Mungu alijua kama sisi ni wasaidizi, ili tuweze kufanikisha watu kufikia mapenzi ya Mungu.
Imana yamenye ko twe turi abafasha kugira ngo abantu bashike ku bugombe bw'Imana.
Silaha ni utiifu.
Ikigwanisha gikuru ni kumvira.
Bwana tufanye kwa watiifu kwa jina la Yesu.
Imana itugire kuba abumvira mu izina rya Yesu.
Pale ulipo Mungu akupatie roho ya utiifu kwa jina la Yesu.
Aho uri Imana iguhe impwemu yo kumvira mu izina rya Yesu.
Inawezekana wewe ni mjane, Mungu akupatie roho ya utiifu kwa jina la Yesu.
Birashoboka wewe uri,
Inawezekana wewe hujaolewa, Mungu akupatie roho ya utiifu kwa jina la Yesu.
birashoboka ntabwo urarongorwa, Imana iguhe umutima wo kumvira.
Wewe ni mama muolewaji, Mungu akupatie roho ya utiifu kwa jina la Yesu.
Wewe wararongowe, Imana iguhe impwemu yo kumvira mu izina rya Yesu.
Unaongozwa ndani ya kanisa, Mungu akupatie roho ya utiifu kwa jina la Yesu.
Uri umurongozi mu ishengero, Imana iguhe umutima wo kumvira.
Wako mama washakimbia kanisa leo juu ya kutokutii.
Hariyo abamama bamaze guhunga amashengero kutukumvira.
Uko unahama unaenda wapi? Uende mbinguni.
Mbega uguma wimuka uja hehe? Nuje mu ijuru, nuje mu ijuru.
Uende mbinguni. Mahali pote utakapokwenda kutakuwa mtu mbele yako atakwambia jambo lazima ulifanye tu.
Aho uzoja hose hazoba umuntu azi imbere yawe, azokubwira ikintu ni ngombwa ugikore.
Haleluya.
Amena, amena, amena.
Haleluya. Haleluya. Jilinde makosa mbele ya mume wako.
Niwirinde amakosa imbere y'umugabo wawe.
Jilinde kumnyima mume wako.
Niwirinde kumwima umugabo wawe.
Wamama walokole,
Abamama bakijijwe,
tujilinde uchoyo.
twirinde ubugumyi.
Kuna watu hapa wanavaga chupi, koteksi, chupi, kola, jipe,
Hari abantu bambara ikareso, kotegise, ijipo, ikabutura, igikwembe,
kikwembe, analala navyo kweli,
akabiryamana
na haiko msiku zake.
kandi atari mu minsi yiwe,
Asa nataka nimkomeshe.
ngo ngira ndamukomeshe.
Sasa unamkomesha juu aende wapi?
None umukomesheje ngo aje hehe?
Hivi mnataka kusikia haya niko naongea.
Mushaka gutangura kumva amasi.
Unamkomesha juu aende wapi?
Mbega umukomesha ngo aje hehe?
Sasa unamunyima juu upatie nani?
None umwimye kugira ngo uhende.
Kila mamba ina kivuko chake. Wewe ukikatala kukoma hichi kivuko juu uende wapi?
Niwanga kuvukira hano uje hehe?
Kwanza nikwambie, ukimnyima unajitesa mwenyewe.
Umwimye uba uri kurigirira nabi wenyine.
Unajua kama sperme za mwanaume ni dawa?
Urazi ko sperme z'abagabo ari umuti.
Mutoke mulokole sana.
Nimuve mu burokore, ntago munyumviriza neza.
Amunizigira mie wokovu. Mnajua kama sperme za mwanaume ni dawa?
Mbega murazi ko sperme z'abagabo ari umuti?
Inatunza nini? Kwanza ukiwa unachoka kiuno,
Kwanza urusha umugongo,
akija tu anamwaga ndani mwako.
aje gusa agasesamwo arakuvura.
Zile bulo zote zilikuwa na makutu zinasafishwa.
Buro zose zari zifise ingese zikozwa. Amena.
Ukiwa na mchoko unakosa usingizi.
Urushe wabuze itiro,
Saa yenyewe unamwambia papa njoo nipe usingizi.
umubwiye ngo papa ngwino umpe agatiro,
Akija tu anamwanga ile maji ya uzima, utasinzia saa katoto ka Yesu muberso.
aje gusa asheshe y'amazi y'ubuzima, urasinzira nka Yesu Kristo.
Kuna mengine magonjwa unaugua juu kwa mchoyo wa tendo la ndoa.
Hari izindi ndwara tugwara kubwo kwimana.
Uko na miaka 40 unaanza ugua migulu, inakutanana wapi na miaka yako?
Ufise imyaka 40 rwaye amaguru, byatanguriye hehe?
Kama sio uchoyo ni nini?
Atari ukwimana.
Unafanyaka raporo sexuelle limwa kumwezi.
Urangura amabanga y'abubatse rimwe ku kwezi.
Jiwaze mamangu, tendo la ndoa ni vidaje,
Amabanga y'abubatse
ni vidaje ya mwili wetu.
ni vidaje y'umubiri wacu.
Unamwimia nini sasa?
Umwimira iki mbega?
Unakipelekaka wapi?
Ugitwara hehe?
Mwanamke ambaye anajua kama mimi ni msaidizi wa mfupa wangu,
Umugore azi ko ari umufasha w'igufa ryiwe, ntabwo arindira ko umugabo amusaba.
hangojagi mume amuombe tendo la ndoa. Au contraire, we msaidizi ndo unamtafutaka juu umusaidie yeye.
Bitandukanye, wewe mufasha we ni we umubwira kugira ngo umufashe.
Amena.
Mnanyamaza kimya juu wengi hapa ni wachoyo.
Benshi barimana, nico gituma mucecetse.
Buchoyo wa kwanza na bukamatia kukanisa.
Murimana kwanza icya mbere bafata mu ishengero.
Mama ana programme maelfu za kanisa.
Umumama afite gahunda ndende zo mu rushengero.
Asubuhi matinale, akitoka matinale anaenda kuona magonjwa, akitoka kuona magonjwa anakuya mu répétition, akitoka mu répétition visite, anamaliza visite, mama anakuya amechoka, hata nguvu ya kuongea hana, anaenda kulala bila kukoga.
Mu gitondo muri burakeye, avuye muri burakeye akagenda kuraba abagwayi, avuye kuraba abagwayi akaza muri répétition, avuye muri répétition akaja kuramukanya, aheje kuramukanya umumama akaza yarushe, n'inkomezi zo kuvuga ntazo afise, akaja kuryama atoze.
Ndio maana anapendaka shuka ya rouge ya noire,
Nico gituma mukunda amashuka atukura yirabura, ko atagaragaza umwanda.
jua ioneshaki uchafu. Kisha akienda lala, ikifika saa 8 ya usiku anateremka kuomba.
Agiye kuryama, hageze saa 8 z'ijoro akibuka gusenga.
Baba naye bendera ya ushindi inataka kupepea, akigusa pembeni, mama iko chini, iko naomba.
Papa nawe drapo y'intsinzi ishaka guhungabana, nawe ari hasi ariko arasenga.
Ulishaka mfanya bwana wako anakuwa mbanda wa Yesu,
Wamaze kugira umugabo akaba mukeba wa Yesu, mukeba wa Yesu.
mbanda wa Yesu sana kuhitaji uko naomba motife, nilikuwa naomba baba, na akianza omba tangia saa 8 ya usiku mpaka unakucha, anaenda kumatinale.
Igihe agukenereye uriko urasenga. Impamvu ngo nariko ndasenga. Yatangiye gusenga saa 8 z'ijoro kugeza bukeye, akagenda muri bakeye.
Buchoyo wa tendo la ndoa, tunaomba sana, tunamtumikia Mungu sana.
Kwimana turabasaba cyane, turakorera Imana cyane.
Kwa nini ndoa zetu ziko na matatizo?
Kubera iki ingo zacu zifise ingorane?
Kwa nini?
Kubera iki?
Sio njo waombaji, sio njo watumishi wa kumadhabahu, sio tunafundishaka wengine.
Nitwe turi abasenzi, turi abakozi bo ku gicaniro, nitwe twigisha abandi.
Juu ya nini ndoa zetu ni mandoano?
Kubera iki ingo zacu ari uko nyene?
Source imeharibika,
Urufatiro rwarononekaye,
source imeharibika.
urufatiro rwarononekaye.
Usiwe mchoyo wa tendo la ndoa.
Ntube umwimanyi mu rugo.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Mana dutabare mu izina rya Yesu.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Mana dutabare mu izina rya Yesu.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Imana dutabare mu izina rya Yesu.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Imana dufashe mu izina rya Yesu.
Jilinde kutokuamini uwezo wa tendo la ndoa la mume wako.
Niwirinde kutizera ubushobozi bw'igikorwa cyo kurangura amabanga y'umugabo wawe.
Tulifundishwa mwaka jana kitanda cha mwanamke kinaongea.
Twigishijwe umwaka uheze uburiri buravuga, turavuga ngo abagabo bameze nk'izi ntoke: intumwa, umuvugishwa, umuvugabutumwa, umwungere, umwarimu.
Tukaambiwa wanaume wako kama hivi vidole. Mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Mume wako yuko wapi hapa?
Umugabo wari hehe hano?
Ni siri yako.
N'ibanga ryawe.
Sijui kama ni mtume, sijui kama ni nabii, sijui kama ni mwinjilisti, sijui kama ni mchungaji, sijui kama ni mwalimu.
Sinzi ko ari intumwa, sinzi ko ari umuvugishwa, sinzi ko ari umuvugabutumwa, sinzi ko ari umwungere, sinzi ko ari umwarimu.
Tulifundishwa jinsi wanatofautiana, ndivyo na nguvu za utendaji kazi zinatofautiana.
Twarigishijwe nk'uko batandukanye niko n'inkomezi zo gukora akazi zitandukanye.
Usidharau utendaji kazi wake mume wako.
Ntusuzugure uko abikora umugabo wawe.
Hello?
Hello.
Kuna wale ambao wanapandaka milima mara 5 kusiku.
Hari abazamuka imisozi gatanu ku munsi, uwundi azamuka umusozi gatatu ku munsi, uwundi azamuka umusozi rimwe gusa akanaruha cyane, aheze agaca asinziriramo.
Mwingine anapanda milima mara 3 kusiku. Mwingine anapanda mlima limoja na anachoka sana. Kisha anamaliza na anasinzilia Ni mume wako.
Ni umugabo wawe.
Usidharau ule utendakazi wake.
Ntusuzugure uko abikora.
Mungu aliwatofautisha.
Imana yarabatandukanije,
Kila mmoja ana kiwango cha nguvu tofauti na mwingine.
buri muntu wese n'urugezo rwiwe.
Usimuoneshe kama hawezi kazi.
Ntumwereke ko adashoboye igikorwa.
Muda mwingine mwambie papa, hii ndio mimi napendaka hivi.
Ikindi gihe umubwira niba nshaka,
Hata kama kiwa ikuisha, mwache kwanza juu alipanda mlima limoya akachoka sana, mwache kwanza alale.
yazamutse umusozi rimwe gusa, mureke kwanza abanza aryame.
Hapana kumwambia njoo mwanaume gani huyu?
Ntuvuge ngo mbega uyu ni umugabo ki, uyu ni umugabo ki?
Njoo mwanaume gani huyu? Mwanaume anapanda mlima limoya tu.
Umugabo azamuka umusozi rimwe gusa,
Kisha asena choka analala.
hama akaruha agaca aryama.
Geuka huku, geuka tena.
Hindukira, hindukira.
Ndo uwezo wa nguvu zake.
Nibwo bushobozi bw'inkomezi ziwe.
Ukiforce, una force, una force, utamuua mapema.
Niwa forsa ugaforsa, uramwica hakiri kare.
Usidharau na usimuoneshelee kama hawezi kazi.
Kandi ntumwereke ko adashoboye akazi.
Ukimuoneshelea kama hawezi kazi, ataumia.
Niwamwereka ko adashoboye arababara, arababara,
Atakuwa complexe na mwishowe utamletea maradhi.
kandi ingaruka bizomuzanira indwara, uzoba umupfakazi hakiri kare.
Utakuwa mjane mapema.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Jilinde kumsifu ex wako mbele ya mume wako.
Niwirinde guhayagiza iyo mwakundanye kera imbere y'umugabo wawe.
Najua kila mmoja mbele ya olewa kuna mume alipendanaka naye.
Ndazi na mwese,
Kila mmoja mbele ya olewa kuna mume alipendanaka naye.
buri muntu wese imbere y'uko arongorwa afite uwo bakundanye.
Wakati umechukua maamuzi ya kuolewa na mume wako, usimkumbushaki ex wako.
Igihe ufashe ingingo yo kurongorwa n'umugabo wawe, ntumwibutse uwo mwahorana kera, uri kuramwica.
Uko na muua. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Bwana atuwezeshe kwa jina la Yesu.
Imana idushoboze mu izina rya Yesu.
Ni kimfupa chako unaitiwa kukilinda, unaitiwa kukisaidia, unaitiwa kukilea.
Ni ikigufa cyawe, uhamagariwe kukizigama, uhamagariwe kugifasha, uhamagariwe kukirera.
Haleluya.
Aratwigisha zino ntoki.
Sasa mimi naweza nikasema nisiseme jinsi ilivyo zaidi,
Ushobora kuvuga uko bitari birenze, ariko ntusohoka utaguze igitabo mu Giswahili, mu Kirundi no mu Cyongereza.
lakini usitoke bila kubeba kitabu. Kiko Kiswahili, kiko Kirundi, kiko Kiingereza. Wanawake tunapanda juu kama tai.
Abagore turazamuka hejuru nk'inuma.
Haleluya.
Amena.
Nikasema usikuwe mtu ambaye hauamini uwezo wa tendo wa mume wako,
Ndavuga ntihagire umuntu n'umwe ataza kwizera gukura umugabo wawe mpamvu y'izi ntoki.
kwa sababu hivi vidole, hiki kidole kama ni kifupi lakini kinene, si kweli?
Iki kirabona ko ari kigufi ariko kirabyibushe.
Kuna mwanaume wa aina hii,
Hari umugabo w'ubu bwoko
kweli uongo?
ni ukuri sibyo?
Mashini yake inakuwa fupi lakini nene, Kimfupa chako hicho.
Mashini yiwe ni ngufi ariko ibyibushe. Kigufa cyawe
Mambo ya huduma wanamuita mtume.
n'igikorwa bamwita ngo intumwa mu mabango.
Kuna mwanaume wa aina hii,
Hari umugabo wa buno buryo,
ni mwembamba lakini sio mrefu sana,
ni muto muto ariko ntabwo ari muremure cyane.
Kimfupa chako.
Ni ikigufa cyawe.
Kuna mwanaume wa aina hii,
Hari umugabo w'ubwoko
ni mrefu mpaka unasikia kuutosi panawaka moto,
ni muremure kugera aho wumva ngaha anyu ubabara,
yaani akipanda mlima
azamutse umusozi
unasema Baba, duniani kama mbinguni, nishike roho niachie roho.
ukavuga ati mu ijuru no mu isi fata umutima,
Wewe unasema nishike roho niachie roho,
fata umutima, ndekura umutima, kubera ari muremure
kwa sababu ni mrefu, lakini kimfupa chako.
ariko ni ikigufa cyawe.
Hospitali wanafunga kamba
Mu bitaro baramuzirika,
Kikomo.
mu bitaro bamwambika igikomo.
Kuna mwanaume wa aina hii na mshindwa kama ni hivi, ni mfupi, sio mnene, sio mwembamba, yuko kati kwa kati, Kimfupa chako.
Hari umugabo w'ubwoko ni mugufi, ntabwo abyibushye, ntabwo yonze, ari hagati na hagati. Ikigufa cyawe.
Kuna mwingine sasa ni kadogo,
Hari uwundi rero ni gatonya, ukoroye gusa ngo abasirikare baca bakoroka.
wasoda wanaanguka. Ila ni mume wako,
Uwo ni umugabo wawe,
ni mume wako,
ni umugabo wawe,
ni mume wako, lakini ni mfupi sana,
uwo ni umugabo wawe, ariko ni mugufi cyane,
ila ni wako.
ariko ni uwawe.
Mungu alikupatia kadiri ya vile alitaka vikue kwako.
Imana yaguhaye ibihwanye niko yagombye ko biba kuri wowe.
Unaweza kuwa ulipitaka sana ukaona warefu, wanene, wembamba, lakini sasa ulikuja kutulia, umeokoka, ukakumbana na kadogo.
Ushobora kuba warashatse cyane, warabonye barebare bato bato, ariko igihe waje gutekana warakijijwe, uhura na kadogo.
Usimkumbushe ex.
Ntumwibutse uwo mwakundana kera.
Kama alikuwaka akipanda mlima mpaka unasikia utosi kumbuka.
Nimba kera yarazamuka umusozi ukumva hapana,
Rizika na huyo kadogo.
bumbwa n'uwo mu kadogo wawe.
Vitaka mengi zaidi tutaongea usiku.
Niwashaka byinshi birenze turaza kubivugana mu ijoro.
Wanaume washakutoka ndani.
Abagabo bamaze kugenda.
Ine, jilinde kukosoa madhaifu ya mume wako mbele ya watu.
Icya kane, ntiwirinde gukosora intege nke z'umugabo wawe.
Jilinde kukosoa madhaifu ya mume wako mbele ya watu.
Ntiwirinde gukosora intege nke z'umugabo wawe imbere y'abantu.
Anaweza kuwa amekosea, usimwaibishe mbele ya watu.
Ashobora kuba yakosheje, ntumumaramaze imbere y'abantu.
Linda heshima ya mume wako.
Zigama icyubahiro Icyubahiro cy'umugabo wawe.
Hata kama alifanya maerere, Wamoja tunafanya nao kazi za Mungu kanisani, hata mubaraza wakimwambia kama alifanya makosa, wewe linda heshima ya mume wako,
Naho yakoze amakosa. Bamwe dukorana imirimo y'Imana mu ishengero, no mu ikoraniro bakavuga ati yakoze amakosa. Zigama icyubahiro cy'umugabo wawe,
maana baada ya kanisa nyumbani panakungojea.
kuko inyuma y'ishengero muhira harakurindiriye.
Heshima ya mume ibaki pale pale.
Icyubahiro cy'umugabo igume hajya nyene.
Uko na huduma zaidi yake.
Ufise amabanga arenze ayiwe.
Linda heshima ya mume wako na usiruhusu mtu adharau mume wako.
Zigama icyubahiro cy'umugabo wawe, kandi ntiwemerere umuntu n'umwe asuzugura umugabo wawe.
Kwao na mwanaume ni mbali,
Iwabo y'umugabo ni kure, kandi agiye ntabwo agaruka.
na akishaenda arudi yake. Uliza walioachika watakwambia.
Babaze abatawe.
Bwana atusaidie kwa jina la Yesu.
Imana idutabare mu izina rya Yesu.
Jilinde kumwamakia mume wako pale anapofanya makosa.
Rinda kumubwira nabi igihe akoze amakosa.
Jilinde kumwamakia.
Ntiwirinde kumubwira nabi, ntabwo ari umwana, kumukankamira.
Sio mtoto alikosea ndiyo, lakini acha kumtomokea.
Yakosheje by'ukuri, ariko reka kumukankamira.
Angalia ni maneno gani utatumia ili aelewe ile kosa alifanya.
Raba n'ayahe majambo wokoresha kugira ngo atahure icyo yakoze.
Bwana atusaidie.
Imana idutabare.
Kuna kwamba sauti ya kuongea na mume, kuna sauti ya kumadhabahu,
Hari ijwi ryo kuvugana n'umugabo, hari ijwi ryo ku gicaniro, ufise ijwi ryo kuririmba, ufise ijwi ryo kuvugana n'abana.
kuna sauti ya kuimba, kuna sauti ya kuongea na watoto. Jua hii sauti naitumia kwa muda gani na mbele ya nani.
Menya iri jwi ndarikoresheje uyu mwanya cyangwa imbere yandi.
Bwana tusaidie.
Amen.
Jilinde kumwamakia.
Ntiwirinde kumukankamira.
Ni kimfupa kikali kitakupiga kwa jina la Yesu.
Ni ikigufa gikaze kiragukubita mu izina rya Yesu.
Jilinde kubishana na mume wako pale anaposema neno.
Ntiwirinde guharira n'umugabo.
Jilinde kubishana naye.
Igihe avuze ijambo, ntiwirinde guharira nawe, ntiwirinde kumuhaririza.
Jilinde kubishana naye. Anakwambia kitu hakuelewa, umemwambia naye hakuelewa.
Arakubwira ikintu ntiyatahuye, nawe ntiwatawe, ntuhore, ntuhore.
Nyamaza. Nyamaza. Wanapendaka waishi mamlaka yao.
Bakunda tubeho mu bushobozi bwabo.
Mwanaume anapendaka abakie kila saa onekana kama yeye ndiye mwenye juu ya mwanamke.
Umugabo aba ashaka igihe cyose abe hejuru y'umugore.
Ukiendelea unabisha naye.
Ubandanyije umuhaririza, arakubwira ngo mbe tubaye abagabo babiri, turi abagabo babiri cyangwa nije n'umugabo.
Atakwambia tunakuwa wanaume wawili hapa. Tuko wanaume wawili wala mimi mwanaume. Kwa sababu ya kwambiaka hivyo.
Hari igihe batarakubwira gutyo, Imana izikurindira maze bakubwire gutyo.
Na Mungu akulinde basi kuambie kwa jina la Yesu. Hivi mnanyamaza kimya, ni vya kwenu.
Uko mucecetse n'ibyanyu, n'ibyanyu.
Ni vya kwenu. Amen.
Amen.
Ya saba, dharau kazi ya mume wako,
Wirinde gusuzugura akazi k'umugabo wawe
pia na kiwango cha pesa anazoziingiza.
n'urugero rw'amafaranga yinjiza.
Jilinde, jilinde.
Wirinde.
Waume zetu jinsi wanatofautiana vidole, jinsi mifupa inatofautiana, ndivyo na maisha ya kimwili tunatofautiana, na kazi zinatofautiana, na mishahara zinatofautiana.
Abagabo bacu uko batandukanye, amagufa atandukanye, niko n'ubuzima bwo mu mubiri, n'ubuzi buratandukanye, n'imishahara iratandukanye.
Wewe wanako uko na mshahara wa saa mile, utajikompara na mwenye na mshahara wa 1000 dolare?
Umugabo afite umushahara w'ibihumbi 100, uzogereranya n'ufite umushahara w'amadolari 1000.
Jilinde kudharau mshahara wake.
Wirinde gusuzugura
Anakupa chenye iko nacho kulingana na salere yenye alipokea.
bihwanye n'amafaranga ahembwa.
Hapana kuikala mkikao.
Ntiwicare mu ikoraniro
Mwanamke anakosa kazi anaikala mkikao, kubako wanaongea kisi wanapeanaga marasio.
akatangura kuvuga ukuntu
Mko mkompetition ya rasio.
mbega muri mwihiganwa ryo gutanga rasiyo.
Maisha yangu hayafanani na ya kwako.
Ubuzima bwanjye ntabwo busa n'ubw'iwawe.
Naitiwa kulinda ndoa yangu.
Mpamagariwe kuzigama, mpamagariwe kuzigama
Naitiwa kuchunga kimfupa changu na kuridhika na venye mfupa wangu ananiambia.
igufa ryanjye rinkoreye. Amena, amena, amena.
Haleluya. Haleluya. Ya nane, jilinde kumjulisha mume wako ikiwa munaishi ni kweli ni katika jangwa.
Umunani, ntiwirinde kumenyesha nimba mubayeho by'ukuri ni ubugaragwa.
Jilinde kumwambia kama wazazi wangu njoo wenyewe wanakufanya tuishi leo.
Ntiwirinde kumubwira ngo ababyeyi banjye nibo batumye tubaho uku turi.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Kuna kipindi ndoa inapita katika jangwa.
Hari igihe urugo ruca,
Kuna kipindi kazi zinaishaka.
hari igihe ubuzima uhera,
Na wakati mwingine Mungu anaruhusu dada yako akusaidie ndani ya ndoa, au wazazi wako wakusaidie.
mushiki wawe wagufashe mu rugo, ababyeyi bawe bagufashe,
Wengine wanataka hata kuishi kwao na mwanamke.
abandi baragenda n'iwabo y'umugore kubayo.
Ninaongea kweli au si kweli?
Ndiko ndavuga Ukuri cyane ukuri.
Asa jilinde kumjulisha mume wako.
Rinda kubwira umugabo
Kama munaishi leo ni juu wazazi yako wanamsaidiaka.
uno munsi ni kubw'abavyeyi
Mwanaume hata kama yuko na magumu hapendaki wamjulishe hayo.
naho bitameze neza ntabashaka kubimwereka.
Niwaambie jinsi mimi nafanyaka.
Ndababwira ukuntu nje ndabigenza.
Mimi napendaka kujitolea kwa mfano.
Ndakunda kwitanga ko akarorero.
We kama utanielewa, wenye wanaishi na mimi wanaweza wakanielewa.
Nimba utantahura, ababana nanjye barantahura.
Muda mwingine mimi napenda kumtoa mume wangu out.
Ikindi gihe ndasohokana umugabo wanje, jewe nkamusohokana ahantu, nkamubwira tugende ndakunezereze.
Mimi nampeleka sehemu. Namwambia twende nikufurahishe. Jamani, ndoa wanaipaliliaka.
Bene data, urugo bararubagarira.
Kiwana yangu ni kinene, si mnakiona kufoto.
Urugabo rwanjye ruravyibushe, mwamaze
Ni kibaya lakini juu watu wakikatale.
ni rubi kugira ngo bagwane.
Ah, si msikwe na wivu na mie. Bwanangu ni wa mubaya kweli.
Oya, ntimugire ishyari, umugabo wanje ni mubi.
Nikicheza naye si watamunipeleka.
Iyo ntambanye nawe nibo buntwara.
Ni kibogare, kiko na lutumbu, ni size nilipendaka.
Ni cyiza, gifise uruda, niwe nakunze, andusha imyaka myinshi, ni umupapa yandeze.
Ananizidia miaka mingi, ni baba ananilea. Kwangu mimi ananilea kama baba.
Iwanje andeze nka papa, ni umugabo wanjye, ni inshuti yanjye, kandi mufata nka papa.
Ni mume wangu, ni rafiki yangu, ananikamata kama baba. Kudeka na deka kama baba, mtoto mbele ya baba.
Nk'umwana imbere ya se.
Nisipopalilia hiyo ndoa sitakuwa ndoano.
None ntabagariye urwo rugo.
Huko nje sipako watu wanasema Mungu nipe Pierre.
Aho hanze nari bakavuga ngo coma
Hey, mie namulinda mume wangu.
Ndamuziga mu mugabo.
Na hivi niko hapa, najua niko hapa.
N'ubu ndi hano, arazi ko ndi hano.
Iko mkonje namfunika na damu ya Yesu.
Ari mu ikonji, ndamutwikije amaraso ya Yesu.
Hey, kwao na ndoa ni mbali.
Iye iwabo y'urugo ni kure.
Na mwenye ana ndoa Mungu ampe ndoa kwa jina la Yesu.
Urugo, Imana imuhe urugo mu izina rya Yesu.
Tena akupe ndoa njema kwa jina la Yesu.
Rwiza mu izina rya Yesu.
Kama nina ujasiri wa kuongea ni juu najua ndoa yangu vile ilivyo.
Kuvuga nuko nzi ko urugo rwanjye uko
Na kama uniamini uliza wenye naishi nao.
rutera baza bo tubana.
Maana muda mwingine unasema iko najisifia kwenye madhabahu. No, siwezi pana wenye mimi siishi.
Sinshobora kuvuga icyo ntabamo. Biragahera mena.
Angelikuwa anipende angeitika nimtie kwenye foto.
Nkunda ntiyari kunyura ndamushyira kuri irya foto, kuko aragenda isi yose.
Njoo atatembea dunia mzima. Kimfupa changu.
Kigufa cyanjye.
Sasa wakati mmoja nampelekaka out.
Igihe kimwe ndamusohokana, ndamubwira ati ngenda kunezereze, nkafata amafaranga yanjye ayo nakoreye akazi iwanjye, tukagenda hanze,
Namwambia twende nikufurahishe. Nachukua pesa zangu zenye nimefanyia kazi zangu. Tunaenda out. Tunafika kule naambia kula chenye unataka.
fungura icyo ushaka, fungura icyo ushaka, ariko nkora
Kula chenye unataka. Lakini nafanya kae sasa. Maana naelewa kama ni mwanaume.
kuko ndazi ko
Watu wenyewe tunaenda kuenjoy pale.
aho tugiye gusangira
Wasinione mimi ndo natoa pesa.
niba babona ko ari nsohoye, fata amafaranga nkamuha chéri niwakire, nkashyiraho ku meza gatoya, fata,
Na kama taka pesa nampatia sheri chukua. Unasikia niambia suti hapo kumeza. Naambia hapana. Chukua. Wewe njoo ufanye komande.
niwe utanga commande, agahamagara, mubaze madame icyo afata,
Anaita mtu. Anaambia muulize madame cha anataka. Namwambia. Kisha akimaliza wanatuletea vya kukula, vya kukunywa.
tuzana ibyo kurya byo kaneza, kandi nta butumwa
Tuna enjoy. Tena hapo hakuna mahubiri ya kukanisa. Tunaongea mambo yetu.
bw'ibyacu.
Hapana pastor alihubiri.
Oya,
Tunaongea mipango yetu.
imigambi yacu.
Kunyumba pako distraction.
Hariho
Bangine tuko ba viongozi, hodi zitakuwa za kila saa.
turabarongozi aba ku musenyi,
Tunaenda kumchanga. Mungu alitupatia hewa nzuri.
akayaga keza, tukicara ku musenyi, ndiko ndaraba imashini, naraba imashini, tugatangura kuganira.
Tunaikala pale. Niko naangalia kwa mashini yangu, naye ko naangalia kwa mashini yake. Tunaanza kuongea. Sivali nguo za kumadhabahu, no.
Impuzu zo ku gicaniro
Navala nguo za baharini. Maporo mambo mengine mubadilike.
muhinduke,
Unaenda kuenjoy na mume wako mude panye.
agenda kunezerwa n'umugabo mu bikombe bibiri,
Unaenda kuenjoy na mume wako na jipo.
kunezerwa n'umugabo wambaye ijipo
Munaenda kurelax huko na mume wako.
n'umugabo wawe.
Kuna mavazi ya we na mume wako
Hari imyambaro yawe n'umugabo wawe
ili aendelee kukuvutia.
bandanye
Hata kama tumbo ishakatika mara tatu, uko na mume wako anavijua.
barabizi.
Naenda kuenjoy na mume wako uko na kitambala, nywele hazipendezeshwi.
Ufite igitambaro, imisatsi ntuyigire neza.
Ni Maliza sasa, tunamaliza kuenjoy na kuongea,
Ninarangiza rero, nitwaheza kuganira no kunezerwa, Agaca ariha.
analipa. Na mtu anamwambia chéri, merci,
Gaca ndamubwira: "Chéri, urakoze."
Asante kwa kunikulisha, Mungu akubariki.
Urakoze kunyigisha. Imana iguhezagire.
Ananiambia hapana, wewe njoo nikulisha.
Akambwira: "Toya, ni wandishije."
Namwambia kama nimebipata kwa sababu tuko na wewe, sikuvitoa kwetu, nilivitoa munyumba yako.
Nimba nabironse ni ntabwo nabikuye mu nzu iwawe. Amena.
Hiyo ni dawa,
Uyo ni umuti. Amena.
ni dawa.
Uyo ni umuti.
Hata kama ataenda kule ataelewa na kulishwa kwa pesa za mke wangu za kazi ya mikono yake, lakini anaelewa kama mimi njo nilifanya apate ile kazi.
Naho azoza ariko aratahura nakoze kugira ngo
Samini mume wako.
agaciro umugabo wawe.
Juu uko na mshahara mkubwa leo unaanza kumdharau.
Kubera ufite umushahara munini utangura kumusuzugura.
Pana zingine baraka zilikuja kwa sababu mko pamoja.
Hari indi migisha yaje kubera muri kumwe. Yes.
Mungu akueleweshe zaidi ya kawaida kwa jina la Yesu.
Tahuze mu izina